Pia tumeona kwamba katika jumla ya fadhila za safu kwamba Mtume amebainisha kwamba Mwenyezi Mungu ametufadhilisha sisi ummati wa Mtume Muhammad kwa kujalia safu zetu kazifananisha na safu za malaika. Safu za swala zetu zimefananishwa na safu za swala za safu za malaika. Pia tumeona katika jumla ya umuhimu wa kuweka safu sawa ni kwamba safu zikipangwa sawa zikawa na mshikamano, basi ni sababu ya kumkimbiza sheitani asiwezi kuingia baina ya safu yetu na kushawishi swala zetu na kutuondoa khushuu. Kwa hiyo mahala ambapo pana safu ambazo zina mapengo mapengo, basi wanasema wanachuoni kwa mujibu wa hadithi ni madakhili sheitani, ni miingio ya sheitani, anaingia kama alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi. Halafu tukazungumzia juu ya hukumu ya kupanga safu. Je, ni jambo la hiari la lazima au ni jambo la sunna kwa maana mandubu lapendeza? Tumeona kwa mujibu wa wanachuoni, mfano al-Imamu al-Bukhari, yeye ameweka mlango kabisa katika kitabu chake cha Bukhari, anasema babu ithmin man lam yatimmu sufufa, mlango ambao unazungumzia juu ya dhambi inayomfika mtu ambaye hatimizi safu sawa sawa. Kwa hiyo yeye anaona Sheikh Bukhari, al-Imamu al-Bukhari, kwamba kufunga safu sawa ni wajibu kwa kila Muislamu na kuacha kupanga safu sawa ni dhambi kwa yule mwenye kuacha kufanya hivyo. Kwa nini anasema? Kwa sababu ni amri, na amri ikitolewa na Mwenyezi Mungu na Mtume basi ni wajibu kuitekeleza. Na Mtume anasema sawu sufufakum, sawazisheni safu zenu. Kwa hiyo hii ni dalili ya wazi kwamba kusawazisha safu si jambo la hiari, ni jambo la wajibu. Vile vile kataja hadithi nyingine, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Na Mtume alikuwa na hirs, alikuwa na pupa sana ya kufunga safu zikawa sawa kabla ya yeye kuswalisha. Ndugu zangu, kwamba tutaendelea na darasa hili kuangalia namna hasa ambavyo tunatakiwa kuzisawazisha safu zetu zikawa sawa. Awalan yajibu ala almusallina an yatimma as-sufufa almutaqaddima, ni wajibu kwa wenye kuswali kwanza kutimiza safu zinazotangulia za mwanzo. Al-awwal al-awwal, safu ya mwanzo ihakikishwe imejaa, halafu inayofuatia safu ya mwanzo, halafu inayofuatia safu ya pili, halafu inafuatia safu ya tatu. Isiwe safu ya mwanzo haijapangwa sawa sawa, haijatimia, watu wanafunga safu nyingine, ni kosa. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ala tasufuna kama tasufu almalaika inda rabbihim, mwaonaje, kwa nini hampangi safu kama wanavyopanga malaika mbele ya Mola wao? Qulna wa kaifa tasufu almalaika inda rabbihim, Mtume akaulizwa na masahaba, ni vipi malaika wanapanga safu zao mbele ya Mola wao? Akasema, yatimuna sufufa almutaqaddima wa yatarasuna fi safu, kwanza wanatimiza safu ya mwanzo, halafu ndio wanakuja safu ya pili, halafu wanashikamana, wanagandana kwenye safu, bega kwa bega, wanakaa namna hii. Kwa hiyo Mtume akataka tufananishe safu zetu kama safu za malaika wakisimama mbele ya Mola wao. Vile vile ni jumla Waislamu au wenye kuswali wanatakiwa wachunge katika jumla ya kutimiza safu zao, wawe watangulize katika safu ya mbele ulul ahlami wan nuha. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani ulul ahlami wan nuha? Kwanza Mtume anasema kwa hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum wala takhtalifa qulubukum wa iyyakum wa hayshati al-aswaq. Hadithi imepokewa na Imam Muslim. Mtume anasema na wanifuatie mimi, wawe karibu na mimi, yani nyuma yangu mimi. Wakati yeye alikuwa anaswalisha, anasema na wanifuatilie mimi Wawe karibu na mimi wale ambao wamebaleghe na wenye akili, kisha ndio wafuatie hao wengineo, kisha wafuatie hao wengineo. Kisha akasema msikhtilafiane katika kupanga safu zenu, kwani kukhtilafiana kwenu kutapelekea mkhtilafiane nyoyo zenu. Ole wenu na makelele na mizozo ndani ya misikiti. Ndio hii kayaita kayafananisha haishati al-aswaqi, kelele za watu wa masokoni, kwamba msigeuze misikiti kuwa mahala pazogo kama vile mahala sokoni, zogo la watu wa sokoni. Sokoni hapana nidhamu, vurugu tu, kelele. Unaona? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha kwamba katika jumla ya kupanga safu sawa, safu ya mwanzo watakaomfuatia imamu wawe ni ulul ahlami wan nuha. Mwanachuoni mwenye kitabu Aunul Ma'bud anasema maana ya maneno haya ni wanikaribie mimi watu ambao ni balighi, ambao wenye akili, ambao wana akili ya kuweza kudhibiti swala endapo kukitokea hali yoyote juu ya imamu. Kutokea hali ya dharura ikimtokea imamu, basi waliokuwa karibu naye nyuma wawe ni wenye akili, watu wenye balighi, watu ambao wanaweza wakadhibiti tukio lolote linalojitokeza la dharura kwa imamu. Tukio la dharura wanasema mfano kumkosoa endapo anakosea wakati wa kiraa au wakati wa kuzidisha rakaa au kupunguza, mfano wawe wako watu wa kudhibiti hiyo hali. Au mfano katangukwa na udhu, inabidi afanye istikhlaf, aruhusu mtu mwingine aingie. Kwa hiyo iliyokuwa inafaa na ndio alivyoagiza Mtume, paingie yule aliyekuwa nyuma ambaye anao uwezo wa kuswalisha. Ndio yale tuliyozungumza katika darasa la juzi kutokana na swali la yule kijana mdogo kwamba safu za watoto ni wapi, kwamba ni kosa kuwapanga watoto nyuma ya imamu moja kwa moja ni kosa, kwa sababu kwa mujibu wa mafunzo na maelekezo ya Bwana Mtume, wanaotakiwa wawe nyuma yake walio karibu naye nyuma yake wawe ni ulul ahlami wan nuha. Wanasema wameitwa nuha kutokana neno nahi, wawe wenye akili ya kuweza kuamrisha na kukataza jambo. Ndio pale tunasema sasa, mtoto mdogo ambaye sio mutamayiz hafai kukaa hapa, au mtu ambaye ni mtu mzima lakini ni mjinga, hajui chochote kuhusu ibada au dini, asisogee maeneo haya karibu na nani, na imamu. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza ya kupanga safu zikawa sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya mambo alikuwa akiyafanya kusimamisha swala, ilikuwa kuwaambia mara nyingi wasimamishe safu zao. Kwa mfano hadithi nyingine alikuwa akiwaambia iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu, Mtume alikuwa akisema aqimu sufufakum fa inni arakum min warai dhahri, simamisheni safu zenu sawa, kwani mimi ninawaoneni nyuma ya mgongo wangu. Katika miujiza aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akikaa kwenye swala basi Mungu humjalia anaona kwa nyuma huko, anaona kwa nyuma. Kwa hiyo safu kama haziko sawa, basi anazirekebisha kabla ya kufunga swala, anatoka pale anakwenda huku, anaangalia angalia kifua kilicho mbele, anakisogeza mahala penye pengo na paziba. Unaona, ndiyo ilikuwa kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia akasema sahaba Anas anasema, wakana ahaduna yalzaku mankabahu bimankabi sahibihi wa qadamahu biqadamihi. Anas anasema Mtume aliposema fungeni safu zenu, simamisheni safu zenu sawa, walipoelewa masahaba, Anas anasema ilikuwa mmoja wetu anagonganisha, anakutanisha mankab sahibahu bisahibihi, bega la mmoja wao kwa mwenziwe, analiunganisha, analigandanisha, ndio maana ilzaq, analikutanisha likaganda na mwenziwe. Isitoshe pia na mguu kwa mguu pia alikuwa ndio maana ilzaq. Kwa hiyo hii ndio tafsiri ya maneno ya Mtume, aqimu sufufakum, Simamisheni safu zenu ziwe sawa. Kwa hiyo kusimamisha, Anas anafasiri tulikuwa tufanye hivi, mabega tunakutanisha na mabega, twayakutanisha, twayafanyia kama vile tumetia magundi hasa kwenye mabega hivi, halafu na mguu kwa mguu. Kwa hiyo hiyo ndio namna walivyokuwa wakifanya. Vile vile sahaba mtukufu Abdullah ibn Umar anasimulia, Mwenyezi Mungu amwinue, anasema amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, sifa njema na amani zimshukie, aqimu sufufa wa hadu baina almanakib wa saddu alkhalal walinu biaidi ikhwanikum wa la tadharu furujati lishayatin wa man wasala saffa wasalahu Allah wa man qata'a saffa qata'ahu Allah. Anasema Abdullah ibn Umar, Mtume amesema simamisheni safu zenu na sawazisheni mabega yenu na zibeni mapengo yenu yanayojitokeza kwenye safu. Vile vile mmoja wenu alainike mbele ya mwenziwe ndugu yake. Tumefasiri maana ya kulainika, maana yake pakiwa na mwanya basi muache ndugu yako aingie, simfanyie ugumu. Na kuna watu wengine wasipoelewa fadhila za kupanga safu, kaacha jipengo alafu mwenzie atakuingia amwekea kisukusuku namna hiyo, unaona hataki, maanake asumbuliwe sumbuliwe. Kwa nini yeye aswali alafu abanwe banwe hivi? Anaona mwingi kazoea yeye raha raha saa zote. Kwa hiyo mtu kumwingia mwekea ngumu namna hii, ajitanua hivi ili mtu asiingie. Mtume anasema lainishaneni, nishaneni, lainikeni kwa ajili ya ndugu zenu, wala msiache mapengo kwa ajili ya sheitani, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkiacha mapengo basi sheitani huingia kama mtoto wa mbuzi katikati ya safu. Nyie hamjui, lakini Mtume anajua hivyo, anafahamisha hivyo. Vile vile akasisitiza kusema kwamba mwenye kuunganisha safu basi Mwenyezi Mungu atamuunganisha katika mambo ya kheri, na mwenye kukata safu Mwenyezi Mungu atamkata, atamuepusha na mambo ya kheri. Kwa hiyo katika jumla ya maana ya kusawazisha safu ni ifuatayo. Kwanza, tunaelewa katika hadithi hizi kwamba kuna kusimamisha safu, iqamati sufufu, kama ilivyokuja katika hadithi. Vile vile katika jumla ya maana ya kuweka safu sawa ni kusawazisha mabega yakawa sawa kwa sawa, bega la mmoja lisiende mbele, la mwingine lisiende nyuma. Vile vile saddul khalal, kuziba mapengo yanayojitokeza, ima pengo kwenye bega au pengo kwenye miguu. Vile vile alilana bi aidi likhwan, kujilainisha mbele ya ndugu zako Waislamu, kama vile tulivyosema, kujilainisha maana yake ni mtu kulainisha bega lake, bali Mtume kasema khiyarukum alyanukum manakiba fi salah. Abdullah ibn Abbas anasimulia ubora wa kulainisha bega kwa ajili ya mwenzio. Mtume anasema mbora wenu ni yule ambaye bega lake litakuwa laini zaidi katika swala. Kwa nini? Kwa sababu sasa pakiwa na pengo, mwenzio akitaka kuingia walainisha ili apate kuingia. Kwa hiyo yule ambaye atalainisha ili mwenzie apate kuziba ule mwanya, Mtume anasema huyo ndio mbora wenu katika swala. Angalia maneno haya yanathibitisha nini? Kuonyesha kwamba jambo la kupanga safu halikuwa nyepesi kama tunavyoliona leo, kwamba Mtume kalitolea mwongozo, kaeleza mbora wetu ni nani katika safu. Kwa sisi kuziunganisha safu zikawa safi kabisa, ni yule ambaye atakuwa laini kwa ndugu yake ili aweze kupanga safu ziwe sawa sawa kabisa, ambua huyo ndio mbora. Na yule mwingine ambaye akuta mahala pana pengo akawa anapiga hatua kuingia kwenye pengo lile, aambiwa hatua yake ina thawabu nyingi. Yote hii kuonyesha nini? Umuhimu wa kuzipanga safu kuwa sawa. Vile vile katika jumla ya maana tuliyojifunza ya kupanga safu sawa ni lazqul ka'bi bil ka'bi, ni kuunganisha. Hapa sasa kumewekwa wazi zaidi kwa mujibu wa hadithi ya Nu'man ibn Bashir. Hadithi ya Nu'man ibn Bashir naye pia anasimulia kwamba katika jumla ya kupanga safu ni kuunganisha ikawa sawa tindi lako la mguu na tindi la mwenzio. Tindi la mguu, sijui tunaelewa maana ya tindi? Tuonyeshane, simama wewe na mimi.
Hili njoo hapa, hili hapa ndio linaitwa Kaab. Sasa katika jumla ya tafsiri ya hadithi iliyokuja na Nu'man ibn Bashir ni kwamba kuunganisha tindi kwa tindi. Kuna wanachuoni wengine sasa makusudi wamechukua hadithi ile moja ya mguu kwa mguu, lakini hii imeweka wazi zaidi. Maana ukisema mguu kwa mguu ina maana kuna wengine wamesema hata ncha za vidole tosha, na ndio tunaposwali wengi hapa, na haya maneno tuyasema kila siku mpaka makoo yanakatika. Na leo tukiswali tutaona watu bado vijincha hivi, wakati masahaba wanasema katika jumla ya kufunga safu kuwa sawa, kuunganisha mguu na mguu ni kufanya tindi na tindi liwe limegandana kadiri inavyowezekana. La yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha. Kama hayawezi kugandana, lakini itakuwa juhudi iliyofanywa Mungu anaiona kwamba umejaribu kutaka kuunganisha tindi kwa tindi, lakini imeshindikana kutokana na umbile la mguu wako. Yawezekana wengine miguu yao imekaa urengo rengo hivi kidogo, kwa hiyo hainashindikana. Na wengine Mungu kawajalia miguu yao laini, na kwa mara moja anaweza akagotesha kwenye tindi ya mwenziwe. Wengine maskini ndio hivyo, hawakubahatika kupata miguu, wengine imepinda au vipi. Kwa hiyo la yukallifu Allahu nafsa illa wusaha, kinachotakiwa ni mtu kujitahidi kuhakikisha kwamba kunapatikana kuunganisha miguu kwa namna hiyo. Jingine ambalo tunajifunza ndugu zangu ni mwongozo wa wema wetu waliotangulia katika kuweka safu sawa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea njia ya kupanga safu zetu sawa, na masahaba tunaona ametupa mifano jinsi walivyofanya hima ya kuweka safu sawa, na sawa wawe ni maimamu au maamuma. Hadithi ya Nu'man ibn Bashir tunaeleza tuitaja sasa neno kwa neno. Sahaba Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam yusawina fi sufufi kama yuqawimu al-qadh. Umuhimu wa imamu kuunganisha safu za maamuma. Anasema Nu'mani, anaelezea sifa ya mtume akiwa imamu anafanya nini. Anasema alikuwa akisawazisha safu zetu kama vile mtu anaposawazisha mshale. Wale wanaochonga mishale, huwezi kukuta siku moja umetengenezwa mshale wa mti au chuma ambacho kimepita. Mara nyingi wanaosawazisha mshale, kama ni mshale wa mti, basi wanahakikisha ule mti umenyoka kabisa, na mbele kuweka nani chuma kile cha kupigia mnyama au nini mfano. Na kama ni chuma wanahakikisha kimenyoka kabisa, kinagongwa gongwa mpaka kinakuwa sawa sawa. Sasa Mtume alikuwa anasawazisha safu sampuli hiyo. Vile vile hii ni hadithi imepokewa na Imam Muslim. Kwa hiyo mtu kama imamu anawajibika kufanya kitu namna hii kwa kumuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeona kwamba sahaba mtukufu Al-Barra bin Azib anasimulia, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhallalu safu min nahiya ila nahiya yamsah sudurana wa manakibina wa yaqulu la takhtalifu fatakhtalifu qulubakum. Huyu naye sahaba mwingine anasimulia jinsi Mtume alipokuwa akipanga safu kabla ya kusimamisha swala. Anasema ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu anaingia ndani ya safu upande mmoja hadi upande mwingine, halafu anapangusa, anagusa vifua vyetu na mabega yetu, kisha anasema msikhtilafiane, msije mkakhtilafiana nyoyo zetu. Anapasua, yeye si yuko hapa, asimama hapa na safu ya kwanza ya pili, anapasua safu, alafu anaangalia, azichonga safu kama mshale, mahala penye kifua kimetoka mbele, umwendea sasa mtu akamsukuma pap, rudi, miguu chini, hakikisha sawa sawa, mabega mara nyingine kuweka nani hii hapa kidole akapitisha hivi, pakiwa pana nani anaunganisha. Kazi ilikuwa hii anaifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuja hapa kusema Allahu Akbar katika takbira ya ihram. Jingine ambalo tumeligusia nazidi kutiliwa mkazo ni kwamba yule ambaye hatimizi safu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba atapata dhambi. Kutokana na nini? Kauli ya Abdullah ya Nu'man ibn Bashir anasema Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, sifa njema na amani zimshukie, la tusawunna sufufakum, sawazisheni safu zenu, la sivyo Mwenyezi Mungu atawatia ikhtilafu katika nyuso zenu, na riwaya nyingine inasema atawatia ikhtilafu katika nyoyo zenu. Kwa hiyo hii ina maana haya wanasema ni makemeo, waidu, kwamba wewe ukipanga safu vibaya ni sababu ya Waislamu kugawanyika, ni sababu za Waislamu kugombana. Kwa hiyo maadamu wewe umefanya tendo la kugombanisha Waislamu, ukifanya tendo hilo la kugombanisha Waislamu unaambiwa umepata dhambi, umefanya mukhalafa wa kisheria. Vile vile hadithi nyingine ya Abdullah ibn Umar kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, sifa njema na amani zimshikie, anasema mwenye kuunganisha safu basi Mwenyezi Mungu atamuunganisha kwa wema, na mwenye kukata safu basi Mwenyezi Mungu atamkata kwa kumzidishia uovu. Vile vile tunaona jinsi wema walipotangulia walipowagomba au kuwagombesha wale ambao hawatimizi safu. Tunaona mfano wa Anas ibn Malik radhiallahu anhu alipofika Madina. Anas sahaba, baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaulizwa ni jambo gani ambalo leo unaliona kwamba unalikanusha halikuweko zama za Mtume, ni jambo gani ewe Anas? Alipofika Madina baada ya Mtume kuondoka, asema ma ankartu shay'a illa annakum la tuqimuna sufufa, sijaona jambo lote baya linalokuwa ni baya ambalo mmelifanya nyinyi kinyume cha yaliyofanyika zama za Mtume, isipokuwa jambo moja tu, ninachowaona ni kwamba hamsimamishi safu sawa sawa. Kwa hiyo kaona Anas safu zinazopangwa sasa sio zile zilizokuwa zikipangwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile Anas anasimulia, anasema falaqad ra'aytu ahaduna yalzaqu mankabahu bimankabi sahibihi wa qadamahu biqadamihi wa law fa'alta dhalika bi ahadihim al-yawma lanafara ka'annahu bughlun shumus. Nyingine anatanabahisha, anasema ilikuwa zama zetu, baada ya kuambia jambo hili naliona si sawa nalolifanya nyinyi, hamsimamishi safu zenu. Asema lao mngejua tunavyofanya zama zetu za Mtume, ilikuwa mmoja wetu anaunganisha bega kwa bega, mguu kwa mguu, jambo ambalo leo nikilifanya kwenu nyinyi, basi mmoja wenu kwenye safu angekimbia kama vile farasi mwitu au punda mwitu. Kwa vipi? Ndio haya ambayo leo yapo jambo haya yalikuwepo zama za Anas, Mtume kishaondoka. Anas kila anaposimama kwenye safu anataka kuunganisha safu kwa kuweka bega lake kwa mwenziwe, mguu kwa mwenziwe, basi yule anayekewa mguu karibu akimbia kama vile punda wananihiwa, kama farasi mwitu au punda mwitu, aona akerwa. Na ndio hali ambayo ipo leo. Ukimwekea mguu, ukimgusa tu mguu utadhania sijui kama uliomtia chuma hivi au msumari, huyo kaurusha hivi. Kila ukisogeza karusha tena, kila ukisogeza karusha. Ndio bwana mmoja asimulia kisa, mmoja kaona kero mpaka kanyanyua mguu, aona bora nimnyanyue sasa. Na yule naye mtu wa sunna ambiwa kanaye kamnyanyulia naye vile vile huko huko juu. Vita sasa. Mwenzetu mmoja aliswali msikiti wa Ijumaa, akawa anajitahidi kutekeleza hii sunna ya kuunganisha mguu kwa mguu. Kila akiunganisha mguu, huyo bwana mwenyewe sharifu aona kero, huyu mtu ana gani tena ananikera kera. Kila akiunganishwa mguu asogeza asogeza mpaka mwisho. Sasa hakuna njia tena, kwa sababu kuna mwenzie huko kafika mpaka akagotesha mguu wake. Sasa ona jamaa bado kamzogoma, mwisho yoyote akanyanyua mguu akamkanyaga juu ya mguu wake pap, kwa maana usitaharaki tena baada ya hapa. Haya, kuona basi yule bwana alijua hilo, akakaa kimya, akavumilia, lakini mwisho alimwangalia kweli kweli kwamba wewe kama ni Answari wajaswalia nini hapa? Na kweli ndugu zetu wengine wameshaambiwa maneno haya, bwana, msituletee tabu zenu hapa, kwani hamna misikiti yetu? Kaswalini huko huko mkerani. Kwa nini sasa washazoea wenyewe waswali kwa raha kabisa, manake mtu asipate joto kabisa, upepo upite, manake kama dirisha ya vioo. Ndio ambapo anaona yeye kafanya ibada sawa sawa. Tayib, kuna nukta nyingine ambayo tungependa kuiweka wazi ni masala yafuatayo. Masala ya safu kama ikiwa ni watu wawili wanatakiwa wapange vipi safu. Iliyothibiti ndugu zangu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali yeye na mwenzie mmoja tu swala ya Isha, aliswali kama anavyosimulia Abdullah ibn Abbas, asema bitu fi baiti khalati Maimuna, nililala nyumbani kwa khalati yangu Maimuna. Fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-isha thumma jaa fasalla arba rak'at thumma nam. Asa Mtume aliswali Isha kisha akaswali rakaa nne kisha akalala. Thumma qama fajitu an yasarihi, Abdullah ibn Abbas anasema kisha akasimama, mimi nikakaa upande wake wa kushoto. Wa fi riwayatin faqumtu ila jambihi faja'alani an yamini fasalla khamsa, mimi nilikuja nikajiunga naye nikakaa kushoto. Unaona, kushoto kwake, upande wa ubavu wake, yeye akaniondoa akaniweka kulia kwake, halafu tukaswali pamoja swala ya usiku. Kwa hiyo sunna ya kuswali pamoja watu wawili, safu ikiwa ni watu wawili, ni kwamba mnatakiwa mkae sawa sawa, imamu awe kushoto kwako na wewe uwe kulia kwa imamu. Umeelewana? Ingefaa hata watu wawili wasimame hapa ili tuone hasa inavyotakiwa iwe mmoja ni imamu mzee Masudi na naye nani hii awe ni maamuma, muwe sawa sawa kama vile nyote maamuma. Lakini utamjua hapa sasa, wakikaa sawa ni nani jamani awe imamu hapa? Kwa mujibu wa mafunzo Mzee Masudi ndio atakuwa imamu. Kosa tunalofanya, asanteni, karibuni. Au ngoja kwanza, ngoja. Kosa tufanyalo walio wengi mpaka watu wa sunna, kwamba ili eti tofautishe baina ya imamu na maamuma, imamu anafanyaje? Asogea mbele japo unyayo japo sentimita ngapi, hebu sogeza kidogo kidogo. Au wengine ndio wasiojua kabisa, aja nyuma kabisa ya mzee Masudi, hebu njoo mzee, nyuma kabisa, nyuma kabisa safu hivi. Hii feki swala hii, hakuna swala namna hii ya jamaa ya mtu watu wawili. Au sogea kidogo mbele kidogo, hapa unaona haya twayafanya jamani. Kwa hiyo hii sio safu ya watu wawili aliyofundisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika kufunga safu nyuma, na haya makosa tumeyaona hapa mara nyingi yanafanywa na vijana hapa, kwamba safu inapofungwa jamaa ni kwanza mnatoka kama ikiwa mko wengi sasa zaidi ya watu wawili, ni kwamba maamuma kutoka kushoto kwenda kulia kwa imamu, watu wanapanga safu kule. Unaona makosa inavyotakiwa waanze hapo waende hivi mpaka wajaze, alafu ukishajaza huku ndio wanakuja. Kwa nini? Kwa sababu safu upande wa kulia ndio ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amependekeza zianze kufungwa kwanza, alafu ndio zinakamilishwa upande wa kushoto. Kwa hiyo tujitahidi kurekebisha mambo haya. Kwa hiyo kuna masala nyingine ambayo mnahisi labda yatatuchukulia wakati, kama tunaweza tukaweka kiporo kesho juu ya masala ya kuswali baina ya nguzo. Masala muhimu haya ningependa tuyafanye kesho, hasa kwa sababu tunataka tuwape vijana dalili ya tunayoyafanya, sababu wengi wanaona kama sisi tumezidi mno, mambo madogodogo haya, unaona. Kumbe tutakuja gundua katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba waliyachunga, kuacha kufunga safu katika baina ya nguzo, baina sawari kama wanavyosema. Tutazungumza kwa kina na kuyapa dalili moja hadi moja, bali na vitabu ambavyo tumetoa dalili hivyo, ili tuwe tunaelewa tunachofanya. Asema shekhi, naomba assalamu alaikum shekhi, naomba utufahamishe kwa nini misikiti mingi Ansari maimamu wake ni vijana wadogo wadogo, wakati kuna watu wa makamu au watu wazima ambao wangetakiwa kuwa maimamu. Je, ni sunna au ni uzushi? Kuna muumini mmoja wa msikiti huu nimemuuliza swala hili, akasema eti wazee wengi sasa wanajihusisha na ushirikina, ndio maana tumeamua maimamu wote wawe vijana wadogo wadogo ambao hatuna shaka nao.
Je, hili jawabu ni sahihi au ni madharau? Kwa hiyo swala hili tumelishalizungumza muda mrefu, mara nyingi tunakariri maneno haya. Ndugu yetu pengine hakuwahi kuhudhuria madarasa. Masala ya nani awe imamu wetu jama, si masala ya khiari zetu sisi. Dini yetu ishatuwekea mwongozo juu ya nani awe imamu wetu, si masala ya ujana na uzee katika masala ya uongozi wa ibada, ni masala ya nani mbora wetu katika Qur'an. Ndio jambo ambalo linapewa nafasi ya mwanzo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyaummukum aqra'ukum bikitabillah, awaongozeni yule ambaye ni mbora wenu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wakiwa sawa, basi mbora wenu katika sunna. Wakiwa sawa, basi mbora wenu katika, yani mkubwa wenu katika umri. Wakiwa sawa na mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema haya. Kwa hiyo kinachoangaliwa kwanza ni mbora wetu katika Qur'an, ndio ambalo jambo la msingi ambalo linaangaliwa. Sasa ukweli ni kwamba misikiti ya vijana Manswari, kwanza kwa nini watangulia vijana? Sababu misikiti ya vijana, hata hii jumuiya si ya vijana jamani. Kwa hiyo hatuwezi kwanza kudai, twalijibu kiakili kwanza kwamba hii ni misikiti ya vijana alafu tuongozwe na wazee. Hii ni markazi inaitwa ya vijana, halafu tena maimamu wetu ni wazee watu. Kwa hiyo maadamu taasisi ya vijana, vijana wanaongoza, ndio inavyotakiwa. Na sisi twasema si masala ya uimamu tu, hata uongozi wa idara na nini, itafikia wakati tuwape wenyewe vijana, kwamba mtu ni ujana ni kipindi cha umri unapita, ukishapita basi wapewe vijana wenyewe waongoze. Na swala la vijana kupewa nafasi ya mwanzo jama katika uongozi kwa ujumla na uimamu ni katika mambo aliyoyatilia hima Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu, kwamba waliokuwa wakiongoza ibada kina Muadh ibn Jabal, vijana wadogo, wakipelekwa makuraa na majeshi, vijana wadogo wanaongoza. Amr ibn Salima alikuwa kijana mdogo wa miaka 7, kaongoza watu wazima kijijini, mtoto wa miaka 7. Kwa nini alikuwa ni mbora wao katika Qur'an? Tofauti ya misikiti yetu na misikiti mingine ni kwamba twachunga hilo. Ama misikiti mingine ni kwamba aongozaye ibada ni mzee muasisi aliyetoa kiwanja cha msikiti au mzee wa mtaa wa siku nyingi, mwenye wa mji. Kwa hiyo sasa hapa chungi sasa ile sifa ya uimamu itakuwa aongozaye hapa ni mzee wa mtaa mwenye kuheshimiwa. Meno yamemtoka, alhamdu inamshinda, lakini bado kang'ania, yupo hapa. Patakuja vijana wamekuja mahufadhi wa Qur'ani, tumewahifadhisha, hawapewi nafasi kwa sababu kuongoza vijana inaonekana kwamba ni utovu wa heshima na adabu, jambo ambalo si la msingi katika dini. Kwa hiyo katika jumla ya kushajiisha, tunasema mara nyingi jambo kwamba hii dini ukweli, hii mikoa yetu, miji yetu, na haya ninayasema wazi siku zote, wenye kukasirika wapasuke, ni kwamba hii dini ni mpya sasa kweli. Tukiambiwa dini mpya ni dini mpya kwa sababu gani? Ni hivi sasa walipoingia Ansari ndio kwasikika mtu kahifadhi Qur'an. Miaka na mikaka nchi hii kumpata mtu aliyehifadhi Qur'ani ilikuwa nadra sana sana sana. Watu wakisoma Qur'ani wasoma majaka, lakini tendo la kuhifadhi Qur'ani hasa ilikuwa hakuna hii sera tabia. Kwa hiyo vijana alhamdulillah walipoona haja ya kuhifadhisha vijana Qur'ani, walipotembea nchi za mbali wakaona jirani zetu wameanzisha taratibu hizi za kuhifadhisha, wakaanza kutuma vijana. Kwa hiyo wamekwenda vijana, leo sasa kunaongezeka idadi ya mahufadhi wa Qur'ani, inakuwa nyingi, na ni vijana wadogo ambao wameshafikia wengine umri wa baleghe. Kwa hiyo wapewe nafasi hiyo, na ndio twasema ndio viongozi wa jamii ya kisia vijana. Angalia Usama bin Zaid kapewa jeshi aliongoze akiwa na umri wa miaka 17. Jeshi zima mpaka wazee zama za Mtume wameanza kukasirika. Na Abubakari alipokuja baada ya kufa kwa Mtume wakataka abadilishe, bwana itakuwaje? Mtoto mdogo aongoza? Asema wallahi siwezi kumbadilisha kiongozi wa jeshi aliyeteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda na sera za kwamba tushikilie tuongozwe mbele na wazee, wakati wako vijana ambao ni mahodari, wanajua ahkami za tajwidi, wakisoma Qur'ani tuna nyoyo zetu za burudika, Qur'ani inaingia katika nyoyo, hatuwezi kushia lazima tuweke. Na pia si kweli kwamba eti hapa tuweka vijana tu. Kuna wakati wazee wanatuongoza pia, jambo linafaa. Si kama eti kwamba marufuku wazee wasituongoze. Wazee pia nao wanapewa nafasi kuonyesha kwamba dini hii lazima kuwe na ushirikiano baina ya vijana na wazee. Lakini twasema cha msingi hapa ni yule kijana ambaye atakuwa ni mbora katika Qur'ani, atakuwa nafasi. Itaangaliwa ni nani mbora wetu, kama ndiye yeye basi atakuwa nafasi. Kinyume cha hivyo hatuwezi kwenda na sera kwamba haingii hapa mpaka awe mwenye wa mji. Kuna baadhi ya maeneo katika misikiti ya mji huu, ukishakuwa wewe ni mtu wa bara huwezi kuongoza. Mbwa mkavirondo, utatuongozaje sisi? Kitu la bara hili lituongoze sisi? Si hatuende na sera ya ubara wala upwani wala nini. Sisi sera yetu innamal mu'minuna ikhwa. Atakuja hapa Msomali atatuongoza, atakuja Muhindi atatuongoza, Mwarabu, Mdigo, Msukuma, nani atatuongoza? Muhimu awe anaweza kuisoma Qur'ani vizuri. Na kweli dharau dharau zimewapelekea leo walimu wetu watoka huko bara. Sasa hii dharau ya Uislamu wa kuzaliwa watu wa Tanga imewapelekea leo zile nyadhifa zote za dini za kamatwa na watu wanaotoka bara. Ushahidi wetu tunao hivi sasa. Angalia madrasa yetu tunasomesha na madrasa za vijana, si zetu tu, hata za makurafi, asilimia zaidi ya 50 ya vijana vijana kutoka bara. Ukiangalia vijana wa mjini Pwani, vijana wachache sana wako wapi? Kwa nini? Wana Uislamu wa kuzaliwa. Utaniambia nini wewe bwana? Mtu wa kweza wewe, mtu wa kuja gari chuma mguu chuma, utaniambia nini? Kaja na gari moshi, utaniambia nini? Basi utaniambia nini mpaka hapa hajui hata tahiyatu haijui. Kweli tumewajaribu wengi bwana, ajifanya ni mtu ajua. Wallahi mwambie hebu mswalie swala ya Bwana Mtume hapa uone atakapobabaika. Msomee tahiyatu hajui, alhamdu mwambie isome hajui, lakini mtu wa miaka 40 50 mara nyingine. Kwa hiyo lazima vijana jama, hizi nafasi wasizikanushe kwamba hizi ni zao, wajue hivi kwamba nafasi hizi ni zao, kwa sababu wao ndio viongozi wa jamii yetu ya Kiislamu. Sikae nyinyi mkakaa msema sisi tuogopa, tubaki nyuma, tubaki nyuma. Kwa vijana wakati wa Mtume walikuwa mbele, na hakuna imamu mwingine zaidi ya huyo. Maanake kama kuna imamu mwingine ikawa hamtangulizi, mumtanguliza huyo, basi mkosa, sababu makosa mengine mabaya yanabatilisha swala. Kama ikiwa hajui kabisa, imethibiti mtu kama hajui kwenye swala kusoma alhamdu, basi alete dhikri, subhanallah subhanallah. Mtu aweza akawa amesilimu leo hajui kusoma hata sura al-Fatiha, anawajibika kuswali, lakini hajui alhamdu. Wanachuoni wasema alete dhikri katika kile kipindi anajifunza. Sasa huyu unayetuambia sisi wala zwali, unaona huyu mpaka lini? Alhamdulillah rabbil alamin, mpaka lini? Kwa hiyo siku ya kwanza hatuna imamu atatuweka, lakini sasa kama ikiwa hatuna miaka na mikaka ndio huyo huyo tu, ni kosa, sababu ni amri tumeamrishwa Waislamu kutafuta elimu. Na kweli tumeshuhudia jamaa, kuna makabila ambayo Lamu wanasema ra, ra wanasema la, lakini wallahi angalia hikma ya Mwenyezi Mungu juu ya Qur'ani hii. Mtu akisoma Qur'ani ulimi wake unalainika. Tena utakuja kushangaa kuna mtu akizungumza lugha ya kawaida, mazungumzo ya Kiswahili mfano, habari gani, lakini kwenye swala anazungumza vizuri, Lamu anaileta lamu na rara. Ndio hikma au ndio miujiza ya Qur'an. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, Mwenyezi Mungu anasema nimeiwepesisha Qur'ani ili ipate kukumbuka. Kwa hiyo kosa litabaki kwamba sisi tumemweka mtu anafanya makosa kitajwidi, inaitwa lahni, makosa makubwa, kubadilisha herufi ambayo inaweza ikasababisha neno kubadilika maana, ikawa tunaye miaka na mikaka, tukiuliza mbona ndio mzee wa msikiti huyu, ndio wenye msikiti, ndio kamati, ndio hata kupisha enziwe. Unaona huyu kama hawataki watu wa msikiti, basi tuugure msikiti, tuuhame. Sasa ni bora hata kuswali kwenye ardhi kuliko makosa namna hii. Kama yuko mtu ambaye ajua, basi anawajibika kutoka khairil maghdubi. Ni kosa inaleta tafsiri nyingine. Sasa khairul maghdubi ni maana nyingine, kheri ya watu walioghadhibikiwa ndio tafsiri yake, wakati ghairi maana yake Wasiokuwa wameghadhibikiwa. Kwa hiyo maana tofauti. Sasa mtu huyo bado yuko katika msikiti wa Tanga au wapi? Sasa ndio nasema kama msikiti wa Tanga hivi, katika msikiti huo kutakuwa hakuna mtu anayeweza kuswali ghairi al-maghdub, kukosa yeye kamsimika mtu ambaye hastahili. Sasa mfano mtu, yani nyinyi mtang'ang'ania kuweka imamu hata mwenye kigugumizi, kisa mweka imamu, sababu kigugumizi atashindwa kusoma sasa. Kwa hiyo kama hakuna, tusema ni swala jingine, kama hakuna imamu zaidi ya yeye ni mlango wa dharura. Lakini Tanga hii iwe hakuna, ina maana sasa atatulazimisha sisi kuingia makosani. Sasa ni kosa. Kang'ang'ania, mwelezeni mkubwa wake. Sasa je, maamuma endapo mfano safu zimejaa na yeye yuko peke yake, je, swala ya yeye peke yake nyuma itakuwa sahihi au amvute mwenziwe wawe wawili, amtoe wa mbele amlete hapa ya wawili? Ni jambo pia tutalizungumza inshallah katika darasa la kesho. Hii masala pia tulikuwa tuizungumze kesho, wewe umeifanyia haraka juu ya uwakala, kama unaposema, kama ikiwa msikiti mkubwa, haya imamu atafanyaje? Aende masafu yako 40 huko nyuma, itawezekana wapi? Kwa hiyo tutakuja kugundua inshallah kwa hadithi zilizokuwa sahihi, makhalifa walikuwa wakiweka mawakala wawakilishi katika safu za nyuma, wao wako kwenye safu za mbele, alafu mawakala wako safu za nyuma. Kwa hiyo yeye anasawazisha na wale wasawazisha, halafu wanakuja mbele wanamwambia kabir, kwa maana tayari tushaweka mambo sawa huko. Yote pia hii inaashiria nini jambo? Kwamba jambo la safu halikuwa jepesi mbele ya masahaba. Waliliona kwamba kutimiza safu ndio kutimiza swala zao, wakati leo mambo yamekuwa kinyume chake, kwamba imamu kabaki na sawu sufufakum tarasu, wala hajui maana ya tarasu, kwa sababu lao angejua maana ya tarasu, wallahi safu zisikuwa na mapengo. Maana yake tarasu nini jamani? Aunganisheni mabega mabega kama vile magundi ya gande hivi, mguu kwa mguu, ndio maana tarasu. Lakini sasa imekuwa vipi? Sawu sufufakum tarasu sawu sufufakum fa inna tasfiyata sufuf min iqamati as-salah. Ageuka Allahu akbar, hajui chochote. Kwa hiyo huyu si imamu ambaye anastahili kuongoza, kwa sababu hajui maana ya kupanga safu na kwamba kupanga safu ndio kusimamisha nini swala. Tutayaona kwa hadithi hasa tutazitaja katika darasa. Ni kwamba imethibiti kuomba dua na kutoomba dua katika nani kunuti, tumeelewana katika witri. Kwa hiyo yote mawili haya yamepatikana. Kwa hiyo sisi tunatekeleza yote. Neno khurafi linatokana na khurafa. Khurafa ni mtu kuamini mambo ambayo hayana hakika, hayana dalili. Kwa hiyo mtu mpaka akaitwa khurafi kwamba ni jitu laenda na ndoto ndoto, jitu la sheikh kanena kanena, haliegemei nani za kisayansi, hana hoja. Au wanaita katika lugha ya Kiingereza kwamba ni mtu superstitious, yani mtu ni wa ndoto ndoto. Kwa hiyo kweli mtusi kwamba wewe khurafi, kwamba do si mtu wa kitabu wala sunna wala dalili, wewe ni mtu wa mila mila, mtu wa sheikh kanena kanena, jitu la maulidi maulidi hivi, jitu la khitma khitma, ni yale mambo ambayo hayana dalili ndio wewe umeshikamana nayo, jitu la ndoto ndoto, visa visa. Ukiulizwa juu ya masala hoja, wataja visa vya pauka pakawa, siku moja kulikuwa na sungura, kulikuwa na nini, huna aya wala hadithi. Kwa hiyo kweli mtusi, lakini mara nyingine mtu anabidi aambiwe hivi. Kwa sababu gani? Kila ukimpa aya na hadithi yeye hayu. Mashekhe wengine hapa mjini wamepewa hadithi ya Wail ibn Hujuri ya kufunga mkono kifuani, pia wakaiponda nao. Kisa nini? Shekhe hakunena hayo Imam Shafi. Kasikika shekhe mmoja hapa, Mungu amsamehe, asema nini bwana, kufunga mikono kifuani? Eti wanafunga mikono kifuani kwa sababu tumboni kuna maji. Nani kasema maneno haya? Halafu asikika asema eti wana hadithi yao an Waili an Waili an Waili. Hivi Imam Shafi hakuiona hiyo?
Sasa ina maana mpaka ionwe na Imam Shafi hadithi ndio ataikubali. Kwa Imam Shafi kuna hadithi ngapi hazikumfikia? Yeye si mtume kwamba eti ndio alikuwa akitoa hayo maneno ya wahi. Yeye pia kasikia maneno ya mtume. Kwa hiyo kuna mengine hayakumfikia kwa sababu Imam Shafi hakuishi na mtume. Kaishi zama ambazo tayari masahaba washaondoka, matabiina washaondoka, ndio wakaja wao. Kwa hiyo yeye alichokipokea, alichokisikia ndio katufanyia kazi. Kuna vingine havikumfikia. Kwa hiyo haiwi ni hoja ndio tusema hii sasa ni shekhe wa kifurafi. Kwa nini wewe ushampa hadithi ya mtume haikubali? Kisa nani? Shekhe lake hakuitaja hiyo hadithi. Ndio watu sampuli hizi tunaita mashekhe nena. Umpe qala Allah, Mungu kanena, mtume kanena, hataka ataka shekhe lake kanena. Mwingine atoa hoja ya nini? Ya dufu, asema ndiyo sisi twasema kwamba Shekhe bin Sumeti ni dalili, tumemuona akipiga dufu, tosha kwetu sisi. Au mwingine asikika asema nini bwana, nataka dalili, mimi mwenyewe ni dalili. Wewe shekhe leo ndio dalili ya Uislamu. Kwa hiyo lolote utakalofanya wewe ni dalili kwetu sisi. Shekhe aliyokafanya, shekhe kanena. Dini yetu haiendi hivi jamani. Dini yetu ni qala Allah qala Rasulullah, ndiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha na Qur'ani ndio kutufundisha. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, analowapeni mtume lichukueni, analowakatazeni liacheni. Kwa hiyo hakuna la mtu mwingine tena hapa, atakalosema mwingine likikubaliana na la Mwenyezi Mungu na mtume. Ndio yule Umar kumwambia yule kijana, kumwambia je, wewe ni mwenye kupata hedhi? Maana yake nini? Wewe umevaa nguo ndefu kama mwanamke bwana, ina maana kemeo hilo. Kama wataka uwe mwanamume sawa sawa, weka ndefu. Kama wataka uwe mwanamume sawa sawa, usirefushe jikanzu lako na jisuruali likaburuta, kwa sababu sifa ya nguo ya mwanamke ni kuburutisha gauni lako, na sifa ya mwanamke kwamba hana ndevu. Kwa hiyo ili uhesabiwe ni mtu wa sunna, uhesabiwe ni mtu mwanamume kweli kweli, basi tekeleza yale aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri yatosha kwa leo.
Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin rabbil alamin rabbil alamin rabbil alamin rabbil alamin rabbil alamin.